Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu kama unasikiliza mafundisho haya kwa njia ya redio, basi mafundisho haya yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, na kama unasikiliza kupitia mitandao ya kijamii pamoja na podcast, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Rafiki, tumekuwa tuna wakati mzuri kabisa. Kumbuka kila siku 5 za mwisho wa mwezi ni fursa ambayo ni agizo nilipewa na Bwana Yesu kuanzia mwezi uliopita la kuwapa watu fursa kuweza kuchangia na kutoa kwa ajili ya kulipia gharama za redio ya vipindi vya Neema na Kweli. Na kwa maana hiyo basi, kwa fursa hiyo Mungu anapata njia ama mlango unafunguliwa kwake katika mioyo ya watu ili na yeye aweze kukutana na mahitaji ya watu wake. Kumbuka Bwana Yesu alisema katika Mathayo 6:21, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Tunakwenda sawa rafiki? Na kama haujui, fedha ni njia mojawapo muhimu sana ambayo inasababisha mtu amrudie Mungu. Sio mimi nimesema, ni yeye mwenyewe Mungu amesema. Okay, tena tukasome. Sasa najua watu wengi wakisikia Malaki wanaanza kufinya macho kwa sababu wamechapwa sana na huu mstari wa Malaki. Sikiliza, hatuko kwenye Torati, tuko kwenye neema. Mungu ni Mungu asiyebadilika, ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe kitu kitakusaidia. Twende Malaki mlango wa 3 moja kwa moja, alafu mambo yatakaa vizuri. Haleluya. Malaki mlango wa 3 anasema hivi. Mlango wa 3 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Alafu anajibu anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo sasa achana hiyo kama umelaaniwa kwa laana. Wewe umezaliwa mara ya pili, huwezi kulaaniwa na laana. Hiyo tuiache, hiyo haipo. Nachotaka nikuonyeshe hapa ni kanuni kwamba ulimwengu wa roho umetengenezwa hivi: kule ambako unapeleka fedha yako ndipo na moyo wako unapokwenda. Ndio maana unaweza kusema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Ndio maana kwa wale ambao mnanisikiliza na mlikushawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, hakuna mganga wa kienyeji anaweza kukuagua ama kupiga ramli ama kufanya hicho kilichokupeleka kule pasipo wewe kutoa hela. Ndio maana ukimwambia hauna hela atakwambia tafuta hata shilingi 100, tafuta hata shilingi 50. Kwa nini? Kwa sababu hela inawakilisha ni thamani ya nini? Ya utu wako, inawakilisha maisha yako. Na ndio maana kule unakoipeleka fedha na moyo wako ndipo unapokwenda. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo kila mara unapomtolea Mungu, maana yake ni kwamba unamwambia Mungu na kukabidhi moyo wangu. Na tuliona vipindi vilivyopita, Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9 anasema macho ya Bwana yanakimbia ulimwenguni akitafuta wale watu ambao moyo wao, mioyo yao inamtegemea yeye kwa ukamilifu ili ajionyeshe mwenye nguvu. Kwa hiyo nikakwambia vipindi vilivyopita, Mungu ana shauku ya kuingia katika uchumi wako na fedha zako azirekebishe. Nikakwambia hivi, pasipo moyo wako Mungu hawezi kufanya chochote. Daraja kati ya wewe na Mungu ni moyo wako. Kinachosababisha ulimwengu wa roho uweze kuja na kufanya mambo katika ulimwengu wa damu na nyama ni moyo wako. Na kwenye moyo wako ndo kunapokuwa na imani. Sasa unaweza ukawa na imani na wema na ukuu na uaminifu wa Mungu, ama unaweza ukawa na imani na uharibifu na upumbavu wa ibilisi. Uamuzi ni wa kwako. Ndio maana anasema imani huja kwa kusikia. Ndio maana anasema usiseme moyoni mwako. Kwa hiyo nikakwambia moyo ni sehemu ya muhimu sana. Kwa hiyo rafiki, huwezi ukatoka kwenye changamoto ulionayo, na haswa kwenye eneo la fedha na uchumi, kama bado kila utakaposikia fursa ya wewe kutoa ikakuletea makwazo, ikakuletea offense. Kama unakwazika kwa sababu ya matoleo, maana yake una shida. Na nilikufundisha kipindi kilichopita, Bwana Yesu anasema jicho lako ni ovu.
Na kwa kuwa jicho lako ni ovu, kwa maana nyingine kwa lugha ya leo hii tungesema kwamba una kijicho. Ndio maana ukisikia habari ya matoleo unakasirika. Kinachokasirisha nini? Ni kwa sababu umeamua kwenye akili yako kwamba hawa watumishi wanaenda kula, wanaenda kutafuna hii hela, na wewe hutaki wale hiyo hela, hutaki watafune hiyo hela, si? Na kwa maana hiyo inadhihirisha kwamba wewe sio mbarikiwa wa Bwana. Maana yake mbarikiwa wa Bwana ameitwa kubariki wengine, si? Kwa hiyo wewe unapokasirika na kukwazika ukaona kama wanachukua wanakunyang'anya, then ni shida. Sasa sisemi kwamba hakuna watumishi walio matapeli. Sisemi kwamba hakuna watumishi ambao wanatumia vibaya nafasi walizopewa. Wapo. Lakini tuache kufundisha kwa kuwa wapo. Ama tuingie umo umo ambako wanafanya vurugu na kutapeli watu, tuwafundishe watu wapate maarifa, wapate ufahamu, ili waweze kuenenda sawasawa na Mungu alivyokusudia. Ili kutoa kwao na kushiriki kwao kwenye eneo la fedha na uchumi katika kazi ya Mungu kuwe ni kushiriki kwenye maarifa, kwenye ufahamu na kwenye hekima. Nadhani hii ya pili ni muhimu zaidi kuliko kusema kwamba tusiende kabisa. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa napata shida, nazungumza na wewe hapa. Nilikuwa napata shida kuambia watu wa Mungu watoe, wachangie. Mimi niko kwenye huduma leo hii mwaka wa 10. Na kwa watu ambao wamekaa chini ya kwangu mimi wanafahamu, hakuna hata siku moja wamewahi kupigwa shinikizo kwamba wanisapoti kwa sababu nasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kufanya injili, ama wasapoti kunilipia kodi ya nyumbani kwangu, ama wanasapoti kulipia ada ya watoto wangu, ama hakuna hata siku moja. Wanakaaga dezo tu. Lakini sio njema. Matokeo yake nikakuta kwa baada ya muda nikakuta tuna washirika ambao ni chokest. Kwa nini? Kwa sababu wamezoea dezo, na kwa sababu ya dezo wanamnyima Mungu fursa ya kutenda kazi kupitia katika mioyo yao. Na hilo ni tatizo. Sasa nisikilize, Bwana Yesu ameniagiza nije kwako nikuambie anataka usapoti, utoe mwezi huu kuchangia vipindi vya Neema na Kweli. Unasema kiasi gani mwalimu? Chochote, iwe ni 2000, iwe ni 5,000, iwe ni 10,000, 15,000, 20, 30,000, 50,000, laki, milioni. Wewe mwenyewe sikiliza kile ambacho Bwana anakuambia katika moyo wako. Sasa jana tulisoma habari ya Elia. Ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 ukaanza mstari ule wa kwanza, kuna story ya Elia. Baada ya ukame kuja katika taifa la Israeli, Mungu anamwambia Elia aende kwenye kijito. Alafu anamwambia huko ama pale nimeagiza kunguru wakulishe. Na nikakwambia Elia asingeenda pale asingehudumiwa. Na kwa sababu hiyo alipoenda pale akawa analetewa roast na chapati asubuhi na jioni. Baadaye maji yakakauka, akaambiwa aende Serepta. Kule Serepta kuna mwanamke mjane. Bwana anasema nimemwagiza yule mwanamke mjane akutunze. Na Elia alipokutana na mwanamke mjane akamwambia naomba ukaniletee maji. Wakati mama anakwenda akamwambia sikiliza, nitengenezee kitu kidogo nile. Mama akasema nimebakiwa na unga wa kutosha mlo mmoja tu wa mimi na mwanangu, baada ya hapo tufe. Elia anamwambia sikiliza, usiogope, nitengenezee mimi kwanza nile, alafu Bwana atakuhudumia na wewe. Sasa kwa lugha ya leo hii na kwa wale wanaokwazika kwa habari ya matoleo, wakisikia hivi wanasema huyu ana roho mbaya huyu, unawezaje kwenda kwa mwanamke mjane amebakiza unga wa mwisho na mafuta ya mwisho, alafu unamwambia akupe wewe kwanza ule? Watu wangeandamana washike na mabango. Lakini utaratibu wa Mungu ukoje? Hauko hivyo. Elia anamwambia manake Bwana amesema pipa lako halitakauka unga, chupa yako haitaisha mafuta, Bwana atakutunza. Kwa mama anatii maelekezo, anapotoa kumlisha Elia, Biblia inasema lile pipa halikukauka unga wala mafuta ya kuisha katika ile chupa. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba mama alikuwa na shida na amemwomba Mungu amsaidie. Mungu alivyomjibu alijibu vipi? Alijibu kwa kumpeleka mtumishi ambaye ana uhitaji naye. Na nilifundishaga mwezi uliopita kwamba kwa lugha ya biolojia inaitwa symbiosis relationship. Sawa? Nikwambia kwa mfano ukienda porini utakuta mbogo ama tembo anakupe juu ya mwili wake. Alafu kuna yale mandege meupe, sijui yanaitwa yange yange, sijui yanaitwa nini. Wanapokuja juu ya yule mbogo ama juu ya tembo, huoni mbogo wala tembo akifukuza. Kwa sababu gani? Yule ndege amekuja kula kupe. Yeye anapokula kupe kwake ni chakula, lakini kwa mbogo anapata aueni, mwasho uliokuwepo kwenye mgongo wake sababu ya kupe nao unaondoka. Kwa hiyo wamefaidiana. Yange yange amepata chakula, kupe nani mbogo amepata aueni ya kuwashwa na kupe. Kwa hiyo na Mungu naye ametengeneza utaratibu huo huo kwamba Elia anahitaji kutunzwa, Lakini na yule mama ameishiwa na chakula. Kwa ili mama aendelee kuwa na chakula, anatakiwa amhudumie Elia. Kwa anapochukua hatua ya kumhudumia Elia, inaruhusu sasa Mungu supernatural katika nguvu yake ya kimiujiza aingie kwenye unga na kwenye mafuta yasiishe, ili nini? Yule mama aendelee kuishi. Kwa hiyo majibu ya Mungu kwa yule mama ilikuwa ni fursa ya yule mama kutoa. Na kuna wengine mmekuwa mkimwomba Mungu kwamba aingie kwenye fedha na uchumi. Labda una madeni, labda una ada za mtoto, una bili za kulipa, labda unataka mtaji, labda unataka nini. Lakini changamoto ulionayo ni kwamba una upungufu, ulichonacho hakitoshi. Na sio tu kwamba hakitoshi, kwamba ukishakitoa hujui utapata wapi kingine. Na umekuwa ukimwomba Mungu ashughulike. Sasa mimi nakueleza hivi, Bwana Yesu anasema ameleta fursa kwako na ameleta opportunity, fursa ya wewe kuchangia vipindi vya Neema na Kweli, kwa wewe kutoa kwa imani, sio kwa hofu, sio kwa kujaribu, sio kwa tamaa. Kwamba umetathmini moyoni mwako, umeona kwamba Mungu, sababu kwamba niko kwenye upungufu na ukosefu ni kwa sababu katika moyo wangu sijakupa fursa. Nafahamu Mungu kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo Mungu nafahamu ninapotoa nilichonacho kwa ajili ya kuchangia kazi yako, then moyo wangu unakuwa umekuja mikononi mwako na wewe unapata fursa ya kuingia katika uchumi wangu na fedha zangu na kunisaidia. Hivyo kwa mwaliko huu wa leo ninachukua hatua ya kutoa hichi nilichonacho. Hela nilionayo haitoshi kufanya chochote. Huwa natoaga mfano, nasema okay, chukulia unadaiwa shilingi 700,000. 300,000 ada ya mtoto shuleni, 300,000 rejesho SACCOS, sawa? Alafu 100,000 labda ulikuwa umebakiza nichukulie ni hela unahitaji labda ya kununua simu, maana simu ni ya muhimu sana kwenye biashara yako. Hiyo ni 700,000 imeondoka. Umechacharika, umezunguka, umepata shilingi 150,000. 150,000 sio shilingi 700,000. Tuko sawa? Na unaweza ukaamua ukachukua 100,000 ukaenda ukanunua simu, ukabakiwa na shilingi 50,000. Hiyo ni njia mojawapo. Ama unaweza ukasema hii 150,000 haitoshi kukutana na haya mahitaji yangu yote nilionayo. Kwa hiyo nafanya nini? Naamua kuitia mikononi mwa Mungu kwa kusapoti kazi yake ya ufalme. Na Yesu alisema nitakapotoa kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya Injili, Marko 10, ukienda ule mstari wa kuanzia mstari wa 28, 29, 30, nitarudishiwa mara 100. Na mara 100 nilikwambia ni ya kutosha. Kwa hiyo nasema Mungu, hii 150,000 naipanda, naitoa katika kusapoti kazi ya ufalme wako, kusapoti vipindi vya Neema na Kweli. Ninaamini nitapokea shilingi 700,000 kwa ajili ya ada ya mtoto, kwa ajili ya hela ya kulipia SACCOS na kwa ajili ya hela yangu ya simu. You see? Na ukishatoa unaambia Baba asante, naamini nimepokea. Na nilikwambia katika kutoa kwako utoe ukiwa na furaha. Kwa hiyo narudia nini? Kwamba Mungu anatengeneza mazingira kwamba wewe upate fursa ya kutoa ili aweze kuingia katika uchumi wako. Ndivyo ambavyo Mungu anavyo-operate, rafiki. Usitegemee atadondosha hela kutoka mbinguni. No, no, no. Kwa sababu gani? Anahitaji moyo wako. Bila moyo wako hawezi kufanya movement yote. Sasa kuna wengine mnanisikiliza anasema kwamba mwalimu, mimi nakusikiliza lakini sina hela yote. Si kweli. Hakuna mtu ambaye hana kitu cha kutoa. Inawezekana una debe la mahindi, inawezekana una mayai nyumbani mwako, inawezekana una kuku, inawezekana una mbuzi, inawezekana una ng'ombe. Hakuna mtu ambaye hana kitu cha kutoa. Lazima ukitafakari, kaa chini, tulia, mwambie Roho Mtakatifu, nataka kutoa lakini sioni cha kutoa, sioni hiyo hela ilipo. Nionyeshe ni kitu gani naweza nikageuza kikawa fedha, kikasapoti hii kazi kama ambavyo umeagiza. Nataka kutia agizo lako. Kwa hiyo tulia kama dakika 10, mwambie Bwana nionyeshe. Atakuonyesha, atakuambia. Hakuna mtu anayenisikiliza sasa hivi ambaye hana kitu cha kutoa. Anayekuambia hauna cha kutoa, hiyo ni sauti ya ibilisi. Na ukiitii hiyo sauti ya ibilisi ndio inayoiba. Kumbuka ibilisi kazi yake nini? Ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Ibilisi ndo anayekudanganya, anakuambia hauna cha kutoa, lakini si kweli. Hakuna mtu, lazima una kitu cha ziada. Nilikwambia mwezi uliopita kuna mtu alileta nini? Alileta viatu, akaleta na vyombo vya nyumbani kwa vyombo jagi sio na vitu gani, vikapigwa bei, ikapatikana hela. Kwa hiyo usiniambie hauna kitu. See, always kila mtu ana kitu. Kwa hiyo nataka ukae utafakari. Huo ndo utaratibu wa Mungu. Huo ndo utaratibu wa Mungu. Tena nikakuonyesha mstari mmoja haraka haraka, labda muda utaniruhusu, kwenye niangalie kanda, nadhani Nyakati wa Pili kama sikosei. Nyakati wa Pili alafu mlango wa 31 kama nakumbuka vizuri. Ni story ya Hii mitandao nayo. Okay. Ukienda kwenye, kuna story ya Hezekia, na Hezekia amewaagiza watu watoe. Twende mstari wa ngapi? Nitafute. Twende kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 31. Sawa? Naanza mstari wa 3. Okay, tuanze mstari wa 2 ili uweze kuelewa. Anasema Hezekia alikuwa ni mfalme, akaziweka zamu za makuhani na Walawi kwa zamu zao, kila mtu kwa kadiri ya huduma yake, makuhani na Walawi pia kwa sadaka za kuteketezwa na kwa sadaka za amani, kutumika na kushukuru na kusifu malangoni kwa matuo ya Bwana. Kwa maneno mengine, ukisoma historia hii utaona kwamba Israeli walikuwa wameshamwacha Mungu, walikuwa hata hawamwabudu Mungu tena, wala hawahangaiki, na makuhani nao walikuwa wameacha kazi. Kwa hiyo Hezekia amekuja akavunja vinyago na masehemu ambayo walikuwa na madhabahu za ovyo ovyo zile, alafu akanyenyua makuhani waanze kumhudumia Bwana kama Bwana alivyokuwa ameweka utaratibu. Mstari wa 3, tena akaweka sehemu ya mfalme ya mali zake kwa sadaka za kuteketezwa, yaani sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni, na sadaka za kuteketezwa za Sabato na za mwezi mpya na sikukuu, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana. Kwa hiyo Hezekia mfalme akatoa sehemu ya mali zake ili nazo zifanye kazi ya hekaluni. Sasa mstari wa 4, tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi ili hao wajibidiishe katika Torati ya Bwana. Kwa hiyo anasema watu wa Israeli wanatakiwa kusapoti Walawi pamoja na makuhani ili wasiwe na usumbufu kwenye akili zao, waweze kufanya kazi ya Bwana. Alafu anasema mara alipotangaza amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka ya vitu vyote wakazileta nyingi. Nao wana wa Israeli na Yuda waliokaa mijini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao, wakaviweka chungu chungu, yani mlima, walikusanya kama kifusi hivi. Katika mwezi wa 3 wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katika mwezi wa 7. Kwa hiyo kwa muda wa miezi 4, wanatoa tu. Haya, angalia mstari wa 8. Hata walipokuja Hezekia na wakuu na kuziona zile chungu, wakamuhimidi Bwana na watu wake Israel. Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi katika habari ya hizo chungu. Mstari wa 10. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, sasa sikiliza hapa rafiki, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndio akiba hii kubwa. Kwa hiyo kuhani anasema, mfalme, tangu watu walipoanza kuleta nyumbani kwa Bwana, tangu watu walipoanza kutoa, Bwana amewabariki. Sasa kumbuka, ukiwa umezaliwa mara ya pili tayari umeshabarikiwa. Usisahau hilo rafiki. Lakini usisahau pia Mungu alisema katika kukubariki nitakubariki na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Waefeso 1:3 nasema umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Lakini ukienda kwenye Waebrania mlango wa 6 kuanzia mstari wa 13 utaona Mungu ameapa, anasema katika kukubariki nitakubariki na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Maana yake nini? Unaishi maisha ya kubarikiwa throughout. Kwa hiyo Hezekia anaambiwa kwamba watu walipochukua hatua na kuanza kutoa na kusupport kazi ya hekaluni, kuanza kusupport wafalme na Walawi, Mungu amewabariki. Kwa hiyo watu wametoa mpaka wamepitiliza. Kwa hiyo maana yake nini? Nilichokuwa nataka kuonyesha kwamba ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Hawa watu wasingekubali, wasingetii na kuanza kwenda kusapoti kazi ya Bwana hekaluni, maana yake ni kwamba Mungu angekosa fursa ya namna ya kuwazidisha na kuwaongeza. Mungu angekosa fursa namna ya kuendelea kuwabariki. Kwa sababu gani? Wanakuwa wameondoa mioyo yao kwa sababu ya hofu na wamepeleka mioyo yao mahali pengine. Na Mungu anajionyesha mwenye nguvu kwa yule mtu ambaye moyo wake umemwelekea yeye. Kwa hiyo rafiki, nakupa fursa. Bwana Yesu ameniagiza mwezi uliopita, inawezekana ulishiriki, na mwezi huu nakupa fursa tena. Na uhakika kabisa uliona matunda ya mwezi uliopita. Kwa hiyo mwezi huu chukua hatua, shiriki tena. This time na kuchallenge, ongeza kiwango. Na kuchallenge. Kumbuka tulifikia kwa asilimia 65 mwezi uliopita. Mwezi huu nataka tufike kwa asilimia 100, ikiwezekana tupite. Kwa sababu gani? Tunataka tukishavuka target iliyoko Hela ya ziada tuanze kutafuta radio station katika mikoa mingine ambao hawasikii injili. Kuna mikoa hatujaifikia bado rafiki. Kuna mkoa kama Tabora, Tabora yote kwa ujumla tumefikia kipande cha Nzega, lakini kuna Singida, lakini kuna Dodoma, lakini kuna Morogoro, lakini kuna Iringa kwa ukubwa wake kabisa. Hatujaweza kuwafikia bado. Hii ni mikoa ambayo tunataka tuifikie na injili. Tuna Ruvuma huko, hatujaweza kufika bado rafiki. Lazima tuwafikie hawa tuna injili. Kwa hiyo ndio maana nakuchagiza kwamba chukua hatua leo hii. Sasa ngoja nikutajie namba afu nitamalizia kuongea kitu. Namba unatakiwa kama uko tayari unataka kusupport kutuma na kutii agizo la Bwana Yesu na kumfungulia Mungu fursa mlango aweze kuingia katika uchumi wako leo hii, kwa sababu amekupa fursa ya wewe kutoa ili aingie kwenye uchumi wako. Namba kwa wale wanaotumia Voda ni 0764 500 242, 0764 500 242. Na kwa wale ambao wanatumia Tigo ni 0673 500 242, 0673 500 242. Na kwa wale wanaotumia Airtel ni 0789 500 242, 0789 500 242. Kwa chukua hiyo hatua rafiki. Angalia mama wa Sarepta, namna pekee ilikuwa Mungu anaweza kumsaidia kwenye changamoto aliyokuwa nayo ni kwa yule mama kuitikia kwa utii wa imani na kufanya kama alivyoagizwa na Elia, na Bwana akaingia kwenye uchumi wake akamtunza kwa miaka mitatu. Alikuwa amebakiza mlo wa siku moja, lakini alipotii akatunzwa kwa muda wa miaka mingapi? Miaka mitatu. Kwa hiyo rafiki, na wewe inawezekana ulichonacho ni kidogo kabisa, hujui hata itakuwaje, huoni itakwendaje. Kwa nini usichukue hatua ya imani ukasema, nimesikia mwaliko wako Mungu, najua fursa hii iliyonifikia ni kwa sababu nataka kujishughulisha na uchumi wangu. Kwa mimi nachukua hatua ya imani kwa sababu moja, naamini kwamba wewe Mungu uko, lakini mbili, naamini kwamba unawapa thawabu wale wanaokutafuta kwa bidii. Kwa hiyo najua napochukua hatua leo hii na kutoa kama ulivyosema na kuniagiza kupitia kinywa cha mtumishi wako Mwalimu Huruma Gadi, nina uhakika utaingia katika uchumi wangu na katika fedha zangu na utarekebisha. Lazima ufanye hiyo hatua, kwa sababu kinachofanya uendelee kwenye utumwa na upungufu ni hofu, sio kitu kingine rafiki. Hofu na ibilisi anakudanganya, utakula nini kesho, utakula nini wiki ijayo. Okay, ngoja nikuulize swali. Tangu mwaka huu umeanza, wewe unanisikiliza, unataka kuniambia hujawahi kushika 10,000 moja inayoshikana hivi, yani noti moja 10,000, msimbazi mmoja? Okay, unasema nilishika. Swali, ilitosha? Unasema haikutosha. Kwa hiyo ulikula yote? Ndio, nilikula yote. Okay, nikuulize swali, unaonaje katika hiyo 10,000 kama ungetoa hapo shilingi 5,000 ukaachilia kwa Mungu, alafu ukampa moyo wako kupitia matoleo yako, ukaamini ajishughulishe na uchumi wako, ungebakiwa na shilingi ngapi? 5,000. Ingetosha? Labda isingetosha, lakini ingekuwa umebakiwa na 5,000 haijatosha, lakini walau moyo wako umempa Mungu na una 5,000 ambao umetoa, unatarajia mavuno kuja. Lakini ukaila ile 10,000 yote, kwa hiyo hela haikutosha na bado huna unachotarajia. Ungeweza ukajibana ukatoa hapo 5,000, alafu 5,000 ikabakia ikakutana na mahitaji yako. Yes, haitoshi, lakini walau unatarajia kitu. Kwa hiyo huwezi ukakaa unasubiria boti, meli ya uvuvi kuletea samaki wakati huna meli ulioituma baharini rafiki. Huna wavu uliotupa baharini, unategemeaje kupata samaki? Kwa hiyo wote mnaonisikiliza, hauwezi kuniambia hujawahi kushika hela wewe, umeshashika. Shida ni kwamba sauti inayokushauri, mshauri wako wa fedha na uchumi ni ibilisi. Kwa hiyo anakudanganya kila siku kwamba ukitoa hautaishiwa, lelelele. Kwa hiyo unakuwa una hofu na makwazo. Leo kwa nini usiamue kuasi? Kwa nini usimwasi ibilisi leo hii? Ukaamua kwamba nakuasi ibilisi, naamua kutii sauti ya Mungu, nachukua hatua, natoa katika ufalme wa Mungu, na najua Bwana atajishughulisha na ufalme wangu, atajishughulisha na uchumi wangu. Leo hii nachagua kumtii Yesu Kristo na sio wewe ibilisi na uongo wako. Kwa sababu wewe ibilisi kazi yako ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Nimekusikiliza miaka mingi, nimeishiwa, nimeendelea tu kuishiwa na kuchapika na kuchoka. Leo hii nachagua kumtii Yesu Kristo ambaye alikuja niwe na uzima kisha niwe nao tele. Nachagua kumtii Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana wangu na mchungaji wangu. Najua mikononi mwake sitakaa nipungukiwe na kitu. Muda mrefu ibilisi nimekupa moyo wangu, umeniibia, umeharibu na kuchinja. Lakini leo hii nampa moyo wangu Yesu Kristo. Nachukua hatua kwa kusapoti vipindi vya Neema na Kweli. Kama hayo ndo mawazo yako rafiki, ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu ndugu ameamua kufanya maamuzi, kutoa moyo wake kwako, Kwa kutoa na kusapoti vipindi vya Neema na Kweli kama ulivyoniagiza nimwambie. Nami nimemueleza Baba bila pasipo kubumunya maneno yoyote. Asante kwa maana amefanya maamuzi ndani ya moyo wake. Asante kwa maana Roho Mtakatifu amesema naye kiwango cha kutoa. Na wale ambao wamesema hawana keshi, Roho amezungumza nao kitu ambacho wanaweza wakigeuza kikawa fedha kwa ajili ya kusapoti vipindi vya Neema na Kweli. Baba, asante kwa maana bajeti yetu umekutana nayo imetosha, na huyu ndugu uchumi wake umekutana naye, na asante mahitaji yake yote umekutana nayo sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Mpaka hapo rafiki tumefika mwisho. Usisahau kutuambia muujiza ambao Mungu amekutendea baada ya kutokumbuka. Ukitoa, toa ukiwa na shukrani, ukiwa na furaha. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.